Mimi nahamishiwa Mwanza, lakini Mwanza fresh mwana, kuna kina Hbaba, kuna Fid Q, kuna kina Hardmad. Anza kutaja watu Baraka da Prince Yankira nini. Una enjoy. Sasa sisi tunapambana huku kuitaja Mwanza ili wewe uipende Mwanza. Kwa nini mkipewa tu uongozi Mwanza hamtutaki sisi wasanii wa Mwanza?
Mambo vipi, karibu sana na aitwa Geo Sami Baby. Tuko hapa leo bwana, tumezunguka lakini tumekutana na moja kati ya wasanii ambao wameweka heshima na kumbukumbu kubwa kwenye muziki wa Bongo Flava. Kutoka Usukumani mpaka Bongo sio kazi ndogo, lakini pia ni mambo mazuri tu ambayo amekuwa akiyafanya kila siku, na tumeona pia mambo mengine mazuri mapya ambayo anayafanya. Tuko na H Baba, hitmaker wa ngoma ya Mpenzi Bubu. Tukisema hivi watu wanakumbuka kwa uzuri. Bwana, mambo vipi? Kwanza umeulamba.
Nakwambia hivi, nimshukuru Allah, alhamdulillah rabbil alamin, ni jambo la kushukuru. Na mimi nimejitahidi, ni miongoni mwa watu waliovaa leo. Na nimejistiri nimevaa pia.
Hujajistiri, hiyo imekaa mahala pake.
Sasa watu hawajanzoea hivi na ndio maana ni watu wengi washangaa mpaka kamiwani hivi, kamiwani fulani vikakuibia ibia. Watu watastuka leo.
Hivi H Baba, mimi natamani nikuulize kitu kabla ya kuendelea na vitu vingine. Hivi kwenye ile ngoma ya Mpenzi Bubu, ile sauti ilitumika bubu kweli? Au kuna mtu tu aliigiza?
Ile ni bubu kweli. Ni bubu kweli. Na mimi nashukuru ndio ngoma ambayo iliyonitambulisha. Ni jambo la kushukuru. Yaani kwangu mimi nasema shukrani sana kwa sababu bila ile ngoma labda H Baba sijui angekuwa wapi sasa hivi. Au kama sio kwenye mpira basi ningerudi kulima.
Kuigiza pia tulikuona.
Ya, sasa kule nimeanza ni muda mrefu sana. Kwa hiyo mimi nashukuru vipaji vyote vikienda vizuri na watu wakavipokea kwa pamoja. Ni jambo la kushukuru kabisa.
Kama msanii ambaye pia uliweka heshima kwenye Bongo Flava na watu wakakujua na wanaendelea kukufahamu, hebu tuzungumzie muziki wa zamani way back na kipindi hiki, unauonaje mwendelezo wake na vitu vingine kama hivyo?
Kuna tofauti mkubwa. Zamani sisi tulikuwa hatupo kibiashara zaidi. Yaani muziki ilikuwa ni kipaji, lakini una enjoy tu kuona watu wanakusikiliza, wanakutazama, ukienda kwenye show unapata chochote kitu, lakini sasa hivi muziki umekuwa ni biashara. Sasa kama ni biashara, inabidi wasanii wote tubadilike. Ushaelewa? Asiyekubali kubadilika ndio maana anabakia kule kule. Lakini mimi hata kama ukienda kusikiliza goma langu jipya, unaona kabisa huyu kama Switch Baba hivi.
Yes.
Ushaelewa?
Yes.
Yaani mabadiliko ni makubwa, kila nataka niwaambie yule ndio H Baba sasa. Yaani watu wanahisi kama huyo ni H Baba mpya, yule ndio H Baba sasa.
Okay.
Wimbo wangu wa kwanza ndio nilikuwa naimba hivyo, wa pili nilikuwa naimba hivyo. Wimbo wa tatu ni Mpenzi Bubu ndio nilianza kubadilika kidogo, lakini huku ni kwangu kabisa. Kwa hiyo yale mabadiliko yanaweza sisi wasanii ambao tumetangulia yakatupa faida. Lakini sasa zaidi tukae na wasanii wa sasa zaidi, kubadilishana nao mawazo pia, tutapata vitu vizuri. Tusijitenge sana. Unajua mtu usijiite wewe msanii mkubwa, sijui mimi hivi, mimi na historia. Historia bila pesa ni kelele tu. Ushaelewa? Tuachane na mambo ya historia, twende kwenye utafutaji, tupambane tuweze kufanikisha jambo.
Tumeona Kompa ikifanya vitu vyake mtandaoni na nimeona challenge zime trend kwa upana zaidi, na watu kweli watakao wanajiuliza H Baba tunayemfahamu kwenye ile miuno yake, lakini kwenye Kompa huko amekaa ametulia. Hii ni kwa ni aina ya ubunifu.
Ya, yani sasa niliona ngoja niwabadilishe kidogo watu, nione na wale mashabiki wa mziki huu wa enjoy na wenyewe pia niimbe vizuri, beat imepigwa vizuri na Mocco Genius na director ametulia sana, director Malays kutoka Mwanza. Kwa hiyo mimi niseme tu vipaji vipo. Wewe kama director kutoka Mwanza na amefanya kitu kizuri. Na pia Mwanza kuna producer anaitwa Shivo naye anafanya vizuri sana, huwa anafanya naye kazi pia. Na kakaangu ambaye anaitwa QZ Don anafanya mastering vizuri sana, ni yani safi kabisa. Kwa hiyo niseme tu kwamba unapofanya kitu kizuri inabidi uwapongeze na wale walioshiriki kwenye kitu kizuri.
Yeah.
Wimbo wa Kompa unastahili kupewa heshima yake. Kwa nini nakwambia hivyo? Hii wiki hakuna wimbo mzuri kama Kompa.
To be honest, tuongee ukweli.
Yes.
Ila watu wanaweza kaita tu maneno maneno yao, lakini nataka niwaambie kitu kimoja. Nyimbo nyingi zinafanana. Melody nyingi zinafanana sana za wasanii. Yaani hata usikize ngoma zilizotoka sasa hivi 20 zinafanana midundo, zinafanana melody, zinafanana nini, lakini ukimsikiza H Baba unaona kuna sound mpya kabisa kama imeingia hivi, ushaelewa? Ubunifu. Nishukuru timu nzima ya Mocco Genius kwa sababu sasa walishiriki kuniandikia wimbo. Mimi nimeandikiwa.
Okay.
Wameshiriki kuniandikia. Ndio maana ngoma imekuwa nzuri. Namshukuru sana Paso. Amepambana sana bana, hichi tupite hivi, hebu tupite hivi. Kwa mimi huwa napenda kutoa maua ya mtu ambaye ameshiriki kwenye kazi yangu. Sitaki kujificha ficha.
Kitu ambacho wengi hawakiwezi.
Hiyo ni shida. Ya kwa sababu mimi zamani nilikuwa mwandishi mzuri sana.
Okay.
Na hit song karibia 100 za Bongo mimi nimehusika. Naandika mwenyewe, yani hit song nyingi sana, nyingi karibia 100. Lakini sasa kwa sasa hivi kichwa kina mambo mengi. Usitake kulazimisha kitu. Kwa hiyo ndo maana nakubali vijana wenzangu wanashiriki, tunashirikiana nao kama mziki jinsi unavyotaka. Imeenda vizuri. Kwa hiyo nishukuru bana Kompa kwenye platform zote. Mapokezi ni makubwa, sikutegemea hivyo. Yaani mimi sikutegemea kabisa. Mimi najua tu acha niachie tu kagoma kangu kaende, watu wa enjoy mziki mzuri. Wengine bana H Baba hatujakuona muda mrefu na nini.
Yes.
Bana vipi? Ilikuwa kama kesi. Ah bana wewe bana H Baba. Nikamwambia ndugu zangu, kuna watu wanataka kuaminisheni nyinyi mimi sio mwanamuziki. Au ndio nilikuwa nataka niwape majibu. Nimetoa wimbo kwa kuwajulisha kwamba waliokuwa wanaoaminisha H Baba hakuwa mwanamuziki au sio mwanamuziki. Hebu acha niwajibu kwa muziki. Ndio maana umeona wengi wamekimbia. Pongezi zimekuwa nyingi. Yaani maneno yamebadilika. Sio tena H Baba yule, sio kwa Harmonize, sio H Baba sio koja anapiga makelele, H Baba sio anaongelea watu. No, mimi sija kuongelea mtu. Mimi naongelea maisha kama mtu unamuonea. Mimi nasimama na mtu kwa sababu yaani mimi sipendi uonevu. Sasa mtu anakuchukulia wewe ndio sawa sana Baba Levo, wewe ni sawa sana Mwijaku. Mimi sio Mwijaku wala mimi sio Baba Levo. Wala mimi sijawahi eti niseme eti namsifia mtu tumevaa vizuri, umependeza, si umepoa, si umefanya nini? Kiasi sijawahi namsukuma hizo tabia ana. Ila watu wanaunganisha matukio kwamba eti yani mimi niishi nisizungumzie Alikiba katoa wimbo mzuri. Hayo sio maisha. Kama katoa kazi nzuri mimi nitazungumza. Nikisema Diamond ana kazi nzuri sasa hivi Diamond kafanya vizuri, sio eti kusema hivyo eti wewe ni chawa. Ndio nini sasa? Ila Tanzania tumekuwa na kauli fulani hivi. Yaani sasa tunahisi kama neno chawa ni kumkatisha mtu tamaa. Ni kitu ambacho ni kama vile hakina thamani. Haya, leo yule ambaye sasa yenyewe nimsema chawa, huyo aenda kuwa mbunge. Ndio mjue sasa mnayozungumza hayawasaidii kitu chochote. Toa comment nzuri, mshauri mtu, mwambie mtu naye ajifunze, lakini msikimbilie tu kusema huyu ni hivi na hivi na hivi, katamka. Kwa mimi kupitia wimbo wa Kompa nimewafunza watu wengi na wengi wamejifunza, wameelewa, kumbe H Baba ni kasheshe, H Baba ni baraa. Kupitia Kompa imesababisha na wengine kuona kabisa kumbe kule Konde Gang H Baba alikuwa na umuhimu mkubwa sana. Sababu ukitazama nilivyokuwa na sasa palivyo kuna utofauti mkubwa. Kwa kama mtu ana akili ataelewa maana yake. Lakini kama huna akili hauwezi kuelewa, sababu kuna ushabiki piga makelele kelele tu kwa sababu ya ushabiki, lakini kuna ushabiki wa kumwambia mtu ukweli. Mimi mwenyewe napenda kuambia ukweli. Napokosea niambie. Usinisifie tu, napokosea niambie ili nijifunze. Lakini kuna mtu hataki kukosolewa. Kuna mtu hataki kuambiwa ukweli. Ndio mimi napenda mashabiki wanaokuja kucomment kwa kukufundisha, kwa kukustua, sio kutukana. Usitukane mtu. Sio huruka yetu sisi wa Tanzania kutukana tukana watu.
Okay.
Hapana. Kwa hiyo unayemtukana hujui ni nani, unayemtukana hujui labda ina baba yako ni marafiki, unayemtukana labda ndo zamani sasa ndo sasa inakuwa mtu wa mama yako wewe hujui, unayemtukana labda ndo baba yako mzazi hujui. Watu wengi wanapenda kutukana tukana watu pasipo kujua. Utakuja kudhalilika siku moja. Siku wanaitisha tu ukoo, kikao cha ukoo, unaambiwa hapa tunamsubiri anko wako aje. Huwa hayupo yeye, yuko Dar es Salaam huko. Ah, anko gani bana? Ah, unakaa kustukia H Baba linaingia. Si utafanyaje sasa?
Okay.
Alafu unaambiwa bana, ile issue yako ile mtu akukusaidia ni anko wako huyo hapa.
Afu unamtukana kila siku. Tuacheni hivyo vitu, na ndio maana hata wazazi wanakushauri usimtukane mweu barabarani, wanakuzuia kabisa.
Yeah. Sawa sawa.
Waweza kuwa unamtukana mtu, lile hamna lile vitu. Ukisikia mzazi tena mama yako akikwambia mwanangu, acha huyo, muache, usimtukana watu, ogopa hiyo kauli.
Mbaya sana.
Unaweza kukuta yule ndo mshua mwenyewe. Hali tulipitia ndo akapigwa na kale ka upepo. Kwa hiyo tuheshimu watu, tuheshimu maisha ya watu, tusisingizie vitu ambavyo havipo. Mimi kama sio mwizi huwezi kuniita mwizi. Kwa hiyo usimlazimishe mtu eti Baba Levo alipo sasa ndio Baba alipo. Hapana, ndio maana umeona yeye amepewa ridhaa ya kwenda kugombea Kigoma. Mimi mbona nipo kwenye shughuli zangu za muziki. Sasa haya leo kamtukaneni tena mtu ambaye anaenda kuongoza watu kibao, anaenda kuongoza watu wenye elimu zao, lakini watakuwa chini ya kumsikiliza Baba Levo kwa sababu ni kiongozi bora. Kama mtu ana uwezo wa kuongea, amini ni kiongozi bora. Huwezi kupewa kipawa cha kuongea alafu usijue kuongoza watu.
Kwa hiyo Baba Levo anastahili kwa asilimia zote.
Anastahili kabisa, kwa sababu ni mtu ambaye Kigoma inahitaji mtu kama Baba Levo kwanza, sababu ni mtu ambaye anaijua Kigoma vizuri, anawajua wananchi wake wanataka nini. Ni sahihi yani kwa Baba Levo. Na kabla ya mambo ya uchaguzi, sijui kupigiana kura, sijui kufanya nini, mimi niliota na nikaandika, nilisema tu Kigoma mbunge wenu mtarajiwa atakuwa Baba Levo, sababu niliota kabisa. Na nikaandika na nikaweka. Wengi walitukana sana, lakini baadaye watu wamekaa kimya, kwa sababu kuna sehemu inamhitaji mtu ambaye ni mzawa.
Okay.
Ushaelewa? Unajua sehemu nyingi wanakuja watu ambao sio wazawa, yaani kwa sababu mtu kasoma, kwa sababu eti nilizaliwaga, yani nilizaliwaga. Hata kauli kwanza haina hata uzito. Nilizaliwaga mimi, yani anakuja mimi nilizaliwaga hapa, afu sasa aanza kutaja koo zile zilizoko pale, kitu ambacho hata hakisaidii. Tuonyeshe watu uliocheza nao kwenye hilo eneo, tuonyeshe watu ambao ulisoma nao wewe kwenye huo mtaa, ulisoma shule gani? Unataka kuongoza watu, unatoka nje unakuja unataka tu sasa tunaparamia watu eti mimi naongoza. Ndio maana sehemu nyingi hazina maendeleo, sababu mtu hana uchungu na sehemu anayotokea. Sasa Baba Levo ana uchungu na Kigoma sababu kazaliwa pale, kakulia pale, katokea pale, karudi pale, anatoka pale, anarudi pale. Anastahili kuwa kiongozi. Kama unavyotuona sisi na Mwanza yetu, tuko proud na nyumbani. Lakini kuna mtu anakuja kuwa kiongozi Mwanza, hayuko proud na nyumbani. Ndio anatugawanya yani. Yaani kama vile watu wa Mwanza, yani kama vile 50-50, au mtu anakuja tu anaona wasanii wa Mwanza wasipewe thamani yao.
Yeah.
Hivyo vitu vipo na tunaviona, baadhi ya viongozi wanaona kama wasanii wa Mwanza sio watafaidi na Mwanza yao. Shughuli zinafanyika Mwanza, hakuna wasanii wa Mwanza. Mnahisi sisi tunapendezewa, hatupendi hicho kitu sababu mnatugawa. Kwa nini mtugawe? Wasanii wa Mwanza wana heshima, wana busara, wana upendo.
Okay.
Shughuli zinafanyika nyumbani, hamtaki kuwaita wasanii wa nyumbani. Mnategemea kitu gani? Kwa hiyo nawaambia watu, kwa sababu baadhi ya watu wajifunze kupitia mkuu wa mkoa wa Mwanza. Yaani una enjoy hata ukiwa umempelekea shida zako, hata kumwambia ana uchungu na Mwanza kama kazaliwa Mwanza. Mheshimiwa Saidi Mtanda, Mtanda respect sana. Yaani anaipenda Mwanza kama kazaliwa Mwanza. Mpaka sisi wenyewe wa Mwanza tunamuomba mama Daktari Samia Suluhu Hassan atuachie tu Mtanda tuendelee kukaa pale. Kwa sababu yani anatusikiliza, anatusaidia. Tunataka viongozi wa hivyo. Hatutaki kiongozi bora kiongozi sababu kaja anakuja kutugawanya sisi, hatutaki. Wewe fuatia shughuli nyingi za Mwanza, wasanii wa Mwanza hawapo. Kwa nini? Na mnajisikiaje? Mnafikiri sisi hatuna uchungu? Mimi nikae hapa kwenye mic nasema mimi ni mtoto wa Mwanza. Wewe unaipenda Mwanza kupitia sisi. Leo mtu anakaa kuongelea mimi nahamishiwa Mwanza, lakini Mwanza fresh mwana, kuna kina Chibaba, kuna Fid Q, kuna kina Hardmad. Anza kutaja watu Baraka da Prince Yankira nini. Una enjoy. Sasa sisi tunapambana huku kuitaja Mwanza ili wewe uipende Mwanza. Kwa nini mkipewa tu uongozi Mwanza hamtutaki sisi wasanii wa Mwanza? Mnafikiri tutaferi? Hapana. Au mnahisi tutachukua sijui sasa ndio uongozi wenu huo labda? Hapana. Siasa ni kipaji, sisi sio kipaji chetu, hatuna muda.
Okay.
Tungetaka mambo tungemwambia Tafidi Q bana kaka, hebu nyoa rasta hizo. Tunakupeleka pale. Kala Jeremiah, jiandae. 2030 Kala sogea hapo. Utakumbuka maneno yangu ninayokuambia. 2030 Kala Jeremiah sogea hapo. Watu wenye uchungu na nyumbani. Tumeona watu yani hawapo na sisi, wanakuwa mbali. Ndio maana nikarudi papa nikakwambia unavyoona Kigoma inamhitaji mtu kama Baba Levo. Unavyoona Mwanza kuna watu wanahitajika. Sasa kama amtuiti sisi tufanyeje? Kama amtuhitaji amtushirikishe sisi sasa tufanyeje? Mnataka na sisi tugombee tushiriki? Sasa mimi kugombea nachukua, sishindani na mtu.
Kwa nini ukuchukua fomu ya kugombea hata udiwani?
Hapana. Mimi kipaji changu sio siasa.
Okay.
Siasa ni kipaji. Uongozi ni kipaji. Kuna mtu anapenda uongozi tokea shule. Mimi nilikuwa sipendi.
Kabisa.
Sipendi. Mimi sipendi uongozi. Ila kuna mtu yani yeye, yani toka shule anagombana na watu, yeye ni kiongozi, maji fanya kiranja yeye, ajifanya monta yeye, Montres yeye. Huyo ni kipaji chake cha uongozi. Wengine sisi sio kipaji cha uongozi. Ila tukiona shida zinaendelea, tunaingia kusaidia ndugu zetu.
Okay.
Na ndio maana tungakwambia hakuna kitu kibaya kama hauthamini wale watu ambao ni nembo ya eneo ambalo wewe unaenda kufanyia kazi. Ngumu sana. Wasanii wengi wanasikitika sana kuona, ndio maana hili liwafikie kwa wale ambao ni viongozi wa mkoa wetu wa Mwanza, kutokuthamini wasanii wa mkoa wa Mwanza. Na uwezi amini mimi kuna siku nilikuwa pale, yani nisikitika sana. Wanaitwa watu wa ngoma za asili. Hivi unaelewa ngoma za asili wanavyokujaga kwa ngapi?
Wengi.
Zaidi ya watu 40 mpaka 50. Kikundi hiki
Kimoja.
wamemaliza shughuli yao pale. Nasikia aisee, nisikitika sana sana. Alafu hicho kitu sio kizuri. Nadhani wakuu wakisikia hii kauli italeta utata. Kikundi cha ngoma cha watu wazima wana familia zao, watu zaidi ya 40 wanapewa 150,000, wanapewa 100,000. Watu wanasimama mbele ya mheshimiwa, mbele ya viongozi. Wakimaliza wanaitwa pembeni na watu ambao viongozi wakuu hawajui. Watu wa pembeni wanawapa 100,000. 100,000 kweli? Hata ngoma tu kuzi wanasema sasa kuzichomea chomea moto, yani zilie vizuri, haifiki hivyo tu hizo kuni zenyewe jamani. Kuni zenyewe zimepanda bei jamani. Tuone huruma.
Okay, sawa.
Vitu kama hivyo ndio vinasababisha matatizo ya uongozi. Hata kama mtu ulikuwa utaki, unasema ngoja niingie sababu ya kutetea wananchi wangu, kwa sababu CV mimi ya uongozi ninayo kwa yale niliyofanya kwa mkoa wangu wa Mwanza, kuitangaza Mwanza.
Okay.
Mimi ni kati ya watu ambao ndio tulichaguliwa kwenda kwenye uzinduzi, yani kuzindua meli ya MV New MV Victoria. Mimi na kiongozi mwingine namsikia sasa hivi anaongea ongea, lakini mimi sipendezewi na anachoongea. Humphrey Polepole.
Okay.
Wawili tu. Meli kutoka Mwanza mpaka Bukoba. Lakini kurudi nikakabidhiwa kitengo, mimi ndio nikarudi nayo mimi na wananchi. Hiyo ni zaidi ya kiongozi.
Okay. Sawa.
Mimi ndio niliyetoa idea ya wahanga wa Mbagala kipindi ambacho mabomu yamelipuka. Ule mchango uliouona, idea ya mechi kwenda Uwanja wa Taifa, Bongo Flava na Bongo Movie ni idea yangu mimi, sababu wasanii walikuwa wanachangishwa pesa, nikamwambia hapana, msanii huwa achangii pesa. Tuwaite wasanii wachangie vipaji vyao, tukutane, tucheze mpira, kitakachopatikana tupeleke. Ndio muungano wa Bongo Movie na Bongo Flava.
Oh.
Ile mechi ikafanyika Taifa, tulipeleka zaidi ya milioni 100 kama na 70 hivi na 80. Tulikabidhi wazo hilo. Ilisaidia wananchi. Makaburi ya MV Bukoba, si unajua?
Yeah.
Kulikuwa kuna hali tete mle ndani. Huwezi kuingia. Hata kama kuna ndugu yako kalala pale huwezi kuingia. Mimi nilipita pale nikajisikia vibaya, nikageuza gari, nikaingia pale, nikaita watu, tukaingia tukafanya usafi wa maana. Kata sana miti. Nakumbuka kipindi hicho meya wa jiji alikuwa ni Mabula. Akaja paka pale, hongera sana, hicho kifaa kitu kizuri na nini na nini na nini. Yeah.
Nikafanya. Kuna siku tena nikapita nikakuta tena ukuta upande mmoja ndio umedondoka, nikarudi. Kwa hiyo kuna vitu tunavifanya sisi hatutaki kupiga makelele, ni zaidi hata ya kiongozi. Kuna viongozi wanakaaga tu wafanye kitu chochote, kazi kubwa inafanyika na watu wa juu, yeye kakaa tu. Kwa hiyo mimi nawastua tu kwamba hivi, msituchukie, msitutengenezee chuki kwa viongozi wakubwa kuona kama tunataka madaraka. Wengine wamemwona Baba Levo hivyo tukaenda huko sasa chuki, eti baba tusimuite. Mimi huwezi kunikwepa, yaani huwezi kunikwepa. Hey, kwa hiyo nimesema tu Baba Levo anastahili kuwa kiongozi na ni kiongozi bora sababu ana uchungu na Kigoma, anaelewa wana Kigoma na anastahili. Mpigeni kula Baba Levo, msiumbe sehemu yoyote, pigeni kula Baba Levo. Tunatiki pale kwa Baba Levo, tunatiki kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, tunaondoka.